Sir, please give me my phone.
Tulia, tulia. No. Si mlifuta?
Sasa time ashajua ndo unashinda uking'ang'ana na yeye.
Si mlifuta? Si mlifuta?
Please.
Ah, mlifuta. Now, actually,
Wewe madhe, nilikwambia udelete hizo messages hata wewe.
Actually now I'm taking it far from here.
Ah bana.
Now, ah. Sikizeni. Leta hiyo key. Leta hiyo key haraka.
I don't have the key.
Leta key.
Sina.
I'm going to use force.
Hey, officer.
Eh?
Sina.
Ingia hapa. Ingia hapo ndani.
Si huyu ndo tuko na yeye.
Leta simu. Ingia ndani.
Kwani wewe tunaenda na yeye?
Ingia hapo. Ingia hapo.
Ofisa.
Kwani tunafuatana?
Ingia hapo ndani. Ingia hapo ndani.
Huku wamefanya mambo yao, wameseti makamera, hata ndio huyo nimeona wamefika. Wacha tu, mi kitu nataka, mi nataka mali yangu na familia yangu, nataka kujua kama iko safe. Hiyo tu ndio tunataka. Umekuja?
Haya, nimekuja. Mambo.
Mambo yangu ni mangumu hata unajua.
Okay.
Si lazima ni explain.
Babe, saa zingine mtu akirequest kitu kwa roho safi tunahitaji hapa reasoning.
Sawa. Sawa, nakusikiza, nakusikiza.
Sawa? Tusianze kuzibizana.
Nakusikiza.
Okay. Nimeshukuru vile umekubali to meet. In fact, najua you are a business person, najua una mambo mengi. Na kubali kuni meet despite all that has been happening. Nashukuru. So thank you. Na reason yangu kukuja ni kwa sababu there is so much ningetaka tuzungumze. You are still my husband, sababu you have not divorced me yet. So I think there is always something that we can talk.
Nakusikiza.
So ndio maana nikasema to meet, tuongee, tueleanwe. Kuna mtu akoseangi. Saa zingine naweza ona ni kama kiburi kinaweza nifikisha mahali popote, but nimeangalia nikaona kiburi
Kuna kitu hapo umesema mtu akoseangi.
hakuna mtu akosea.
Wewe ulikuwa unajua kile ulikuwa unafanya.
Sasa nisikize kwanza jamani.
Kitu ya nasikiza, nasikiza.
Can I talk first? Alafu sasa uniulize.
Sawa, nasikiza. Wewe ndiye hata ndio unakuwa mwanaume.
Mi kwa part yangu si hivyo. Sasa si unaona. Nataka sasa tena kuanze ndio tuanze kujibizana na mimi sitaki.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
As you can see me now, lazima ni I'm very nimejihumble sababu there is so much at risk sahi. So as I was saying, nimeangalia nikaona kiburi changu hakuna mahali kitaweza nifikisha. And so I thought because you are still my husband, we can talk. Kuna ile kitu ambayo inatushikanisha mimi na wewe, and that is our kids. And so if we don't sit and talk, kuna mtu ataumia hapa katikati yetu.
Unataka tuongelelee nini?
First of all, ningetaka niombe msamaha. I'm sorry for everything that has been happening. I know it will be difficult for you to forgive me, but I am just asking for your forgiveness. Kitu ya pili, I just want us to, hata kama si kukaa pamoja, this communication sababu ya watoto wetu. Kitu ya kwanza unajua nili lose job. Kitu ya pili unajua, hata hiyo sijui kama unajua.
So umerudi hapa juu unajua sasa hapa ndipo hii ndio bank account.
Hapana, hapana. No, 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 no. Sijarudi sababu ni bank account.
Umerudi juu.
Sijarudi, a
Si ulipoteza kazi sasa unajua mimi ndio mzee, mimi ndio na supportingi watoto, so
Si hivyo. Na si pia mimi niko na tu savings twangu babe, naweza jiendeleza, but still si hivyo.
na si ungejiendeleza basi.
Sasa you see, hutaki kunielewa. That is the problem.
Si hukuona maana yangu hadi ukatafuta mtoto.
Can you please understand me? Can you just please unisikize tu? Calm your temper and listen, please.
Ukijiweka kwa kiatu yangu, you will know what I'm saying.
Okay, let's do this. Kwanza si nimeomba msamaha, hakuna mtu akoseangi na nimekaa nikisema hiyo. In fact, hakuna mtu akoseangi. Hata unajua kwa njia moja au nyingine umekosea mahali, si lazima ikuwe ni kwa issue kama hii.
Wapi?
Hakuna mtu, there is no one who is perfect.
Wewe ndio umeitisha meeting, enda straight to what you want us to talk about.
Okay, what I want. Okay, vile mi nataka tu unite tena sababu ya watoto wetu. Please.
Before hata tu unite. Before hata tuongelelee kitu ingine. Ni nini ilituma ubadilishe majina yangu? Ukaweka majina ya kijana, alafu mahali tunaekanga important documents ukaenda ukatuma nichukue vitu fake, ni kumaanisha kuna vitu ambazo unaficha.
Okay. Kitu ya kwanza yenye ilinisababisha kufanya hivyo, kuna mtu alini inbox akaniambia ati wewe umekuwa na relationship na yeye na hata hivyo uko na kijana, yeah.
Mimi?
Na nitakuonyesha hizo messages. Na akaniambia ati hata mko na mtoto kijana na ye, na akaniambia mimi ni muda ninapoteza hapo, sababu so far so good hakuna kijana nimekuzalia, yeye tu ndiye ako na mtoto wa kiume na yeye ndiye unatambua, hata unamwambianga hivyo. So that thing nikaona pana, kumbe babe huwa ananiplay.
I have a question.
Ngoje kwanza nikwambie the reason as to why I did what I did. Hata kama ni wewe as a woman ungefanya hivyo. Mimi wakati aliniambia okay, and that is why I'm a woman.
That is why I'm not a woman.
Ndio akaniambia aje ati ako na mtoto wako kijana, na huyu mtoto wako kijana ati unamwambianga sababu she is the first lady mwenye amewahi kuzalia kijana, ati ulikuwa na bibi mwingine. Sasa mimi akiniambia, akiniandikia ulikuwa na bibi mwingine akakuzalia wasichana wawili, huyo ukajaribu mzee kijana akashindikana.
Ati nini?
So you listen,
Why are you listening from people?
can you just keep quiet?
Let me first talk.
Akanitumia alini
Let me first talk. Wacha kwanza niongee. Before tuoane, ulikuwa unajua this is my second marriage. Ulikuwa unajua niko na mtoto mmoja. Na tukamalizana na tuka agree wakati tulioana, tukasettle, tukaniambia haina shida as far as you take care of my family and your focus will be on the family. This family that we've built.
What about this other lady mwenye na claim ako na mtoto wako kijana? What about her?
Hakuna kitu kama hiyo.
She is the one who pushed me on doing all this.
And then
Niliangalia nikaona okay, kwa hivyo finally unaweza land kwa yule mwanamke mwenye amekuzalia kijana, mimi nibaki huku na wasichana wangu nikihangaika.
listen. Wewe si ndio una managing vitu zetu? Wewe si ndio unajua flights zangu? Unajua kama ni sinanga flight za one way. Unajua kama nimeenda, ninaenda, ninakaa for how long, ninarudi. The same way nikienda, nikirudi.
Me, that lady was so convincing and that is why
This is why you are putting a third party on our family.
That was not the reason.
Sasa
Usiseme third party. She pushed me on doing all this
wewe kulingana, wewe ulisikiza watu, mimi nilikupata. Your problem is listening from outside. Na hiyo ndio kitu tunakosania. Wachana hata na hiyo. We focus on this. Why did you change my documents? Na kwa nini ukaweka jina ya huyo, of which these documents zenye niko nazo ni fake?
because I was afraid.
Ninataka kujua documents original umeweka wapi na kwa nini ulibadilisha jina yangu.
Kwanza hiyo sasa ndio the main reason, baby, nimesema to meet. Please. And you have to understand, you have to, lazima utanisupport in this.
I'm listening. Sikusupport.
Lazima utanisupport sababu hii kitu yenye iko at risk hapa ni vitu zetu.
Zetu ama zako mkiwa na huyo kijana.
Listen, wacha kukuwa difficult, please, and don't be difficult, please.
Hey!
Okay, listen. What happened, ndio, najua. I know you realized that you had the fake documents.
Where are the original?
Okay, the original ones, mali nilikuwa nimeweka, kijana alikuja akachukua. Na wakati alichukua, mimi ni okay.
You see, even you are allowing people to come into my property, and so it means all of this you've been doing in my bed.
Okay, can you please oh, listen, who was doing in your bed? Does that mean I was doing in your bed? No. Please, allow me to say something.
Watoto wangu wamekuwa wakiona nini?
Hakuna kitu watoto wako, si uende uwaulize. Si Brenda ni mtoto mwenye anaweza jiexpress. Akwambia kama kuna mtu anaingia kwa nyumba ama ingii. A child who is 5 years now, she can talk.
Si anakuanga shule? Si anakuanga shule?
Na sasa kwani mimi sikuangi shule mchana na kuanga nikifanya nini kwa nyumba?
Si una wewe si uko na cheo? Si mnatoka na kijana.
Okay, babe, tusiende kwa hiyo kwanza. Please, this is more important. What I want us to talk is more important.
Wewe ndio umenipeleka huko kwa sababu you are not answering the questions that I'm answering, that I'm asking you.
Okay, now listen. Let us talk. Oh my goodness. Sasa nilikuwa naita nani? Oh God.
Babe, my life is miserable. You have to listen to me.
You've made it miserable.
Hapa lazima tu cooperate. Please, we need cooperation. And I know you can help me.
Who is cooperating with who? You are the one who should be. Actually, wewe ndio umeniita.
Kuna kitu moja tu we have in common. Please. Wewe unaweza kubalia kusikia ati watoto wetu wasikianga ati mama yao anazurura tu anazurura tu with nothing.
Nini? Tuko na nini? Ngoja. Wait. Wewe ndio umebring what? Ni nini hiyo tuko nayo in common?
Watoi, our kids.
Sijakata.
So listen. Please, na hii ni muhimu kabisa kabisa. Ah, please. Hata kama nimekosa, hata kama nimefanya, hata kama nimefanya, you have to help me. Kijana alikuja akachukua documents zetu. The original documents. Akaenda akalock accounts kule, alisababishwa na mama yake. Kwanza alikuja na wakanishikia nini hapo wakiniambia, kwanza mama yake akikuja kuniambia ati round hii ameona hata mtoto wake akona sense kuniliko. He took the documents, akaenda akalock the accounts, hakuna pesa naweza withdraw from the bank unless tuende na yeye. And when I pleaded with him tuende, alikataa. Na mama yake akakuja akinichomekea hapo, akinichomekea hapo kama moto wa Sodomu na Gomora. Hataki.
What you are forgetting ni wewe ulijirusha kwa hiyo shimo.
But maybe you can still help me.
Lakini sasa listen, ungengoja kwanza nisikize.
Oh God.
Wewe ndio ulijirusha kwa hiyo shimo.
I know, listen.
Na unataka nikusaidie ndio ufanye the same same thing ikuwe yako peke yako.
Siwezi fanya hata ona kwanza, hata the reason I'm doing this, sikiza kwanza.
Wewe ndio mimi ya listen to me.
The reason I'm doing this, hata sifanyi hivyo ndio hizo mali zinirudie mimi.
Listen to me, listen to me.
You help me uchukue mali yako, mimi I want to be left just with nothing, just as I am.
Listen to me.
Vitu bora vitu zako zikurudie, hiyo ni jasho yako. You have, that is your sweat, ikurudie.
Listen to me.
Mimi sitaki. Usifikirie nafanya hivi sababu mimi nazitaka.
Wewe ulinionyesha.
Ni ndio watoto wangu wakuwa wako na baba yao, hata kama utachukua watoto wakae wako sawa.
Wewe ndio ulinionyesha.
Usikuwa unakumbukanga ati vitu zako niliandikisha vijana wadogo wakaenda na mali yako.
Let me first talk. Let me first talk.
That is why I'm pleading.
Let me first talk. Of course tutafuatilia, lakini you are the one, wewe ndio ulionyesha greediness. Juu hakuna kitu nilikuwa na kunyima.
But that lady was very convincing. Don't tell me that.
Listen, listen, listen to me.
That lady was very convincing. How can you just sit and relax wakati mwanamke mwingine anakwambia kwa mazalia bwanako mtoto kijana? Can you just sit and relax?
Listen to me. See we have a bank together.
I know.
Bank saizi kama sio mimi kukua mjanja, saizi ona ningekuwa nimehangaika. Hebu
Babe, shit do happen. You know that. Shit do happen. Please. We have to combine hands here.
unafikiria ungekuwa in my shoes, unafikiria wewe ungekuwa mimi, unafikiria ungekuwa unanisikiza?
Ningekuwa. So ma'am, okay,
With this heart of yours,
which attitude do I have?
with this attitude of yours, huwezi nisikiza.
Which attitude again? Si kama leo ni calm down.
Because actually nimelearn a lot about you. You've been pretending all along.
Baby, nimekwambia mimi, wacha kuniambia I've been pretending. Hata kama ni wewe na nimekwambia mara ya nne saa hii.
I'm saying mimi sijakataa
Ingelikuwa hata kama ni wewe ungelikuwa kwa viatu vyangu, mwanamke akupigie simu saa hii akikwambia kuna mimba ya bwana yako.
Uliniambia niko wapi? Uliniambia niko wapi? In your palm.
Baby, that one was just okay.
Now control me.
Hapana, hiyo nilikuwa nataka kuonyesha hao watu ati wewe uko, lakini me I know like I don't have any control over you.
Oh, so
Please. Ona, please.
control me, control me, control me.
Siwezi kucontrol, hapana.
See, I'm here. Control me.
Wachana na hao, nilikuwa nawatisha tu, please. You are still my husband. Kitu ya kwanza hujani divorce.
Siwezi kudivorce, ni kudivorce watoto wangu waende wapi?
Yeah, exactly. And this is the reason. So you see, that is the man I married. A reasonable one. Eh? Huyo ndio sasa bwana ninaita bwana sasa.
What about your kids?
Ona. At least you are thinking about this, our kids. Hmm? Kwa hivyo please, for the sake of them, babe, help me. Let us recover all this. We recover our properties. You just write them by your name. Kwa jina lako uandike, mimi sitaki. It's just that sitaki hao watu wafikiri wameniwin. They embarrassed me in the office, kwa office ya nje the other day. Akicollaborate na wao hapo, huyo je mwenye unafikiria ati ni rafiki yako ati alikusaidia kufuatilia kesi. They collaborated with them. Wakakuja hapo wakanipea the embarrassment of my life. Hmm? Now what I want you to do, it is for you, please help me recover our property. See our, your, it is your property in fact, not my property, not our.
About what?
It is your property, please.
What are you planning to do?
Okay. My plan is like this. Eh? If you just, we join hands together. Tutafute mbinu ya vile tutapata huyu kijana kwanza. Kitu ya kwanza, hata nikimpigia simu siku hizi ashiki simu zangu.
Sababu anajua of course nataka kumbeg ndio akubali twende na yeye tukafanya nini? Akanisaidia kurecover the property and the money. So unajua kitu ya kwanza mimi hawezi nifanya nini? I will just give you your number. Na usimpigie na simu yako. Take any of your friends' number.
Ana namba yangu.
Naweza kuwa nayo kale niliona nikamkora hata kanaingia kwa simu yangu Vitu zingine.
I have two phones.
Wait.
I have a business phone and my phone, my personal phone.
Okay, you can use any of them that you think he doesn't know. Sababu hata mimi ya business sijui sana. I think ni once or twice umenipigia nayo. Kwa hivyo hiyo sijaisave hata kwa simu. Inajua hii ingine anaweza kuwa kako nayo nikamkora. Kabaya sana kwanza. So you call him. Just tune, twist your tune. Asijue ni wewe. Mdanganye hata ni job umepata. Unajua kanapenda acting. Si unajua? He's an actor. So ukimwambia wewe kuna kidudu kia acting sijui nini, utakuwa unamlipa thao. Mwambie thao ama hata unaweza mwambia thao mbili. You meet somewhere ndio mpatane umuelezee kazi vile inaenda. At least tukiwa nako kwa mkono hivi, babe, I trust me.
Lakini si ananijua.
Lazima atasubdue, eh?
Si he knows me.
He knows you, but will you not face him yourself kwanza. Wakati ata agree, mpatana kwa ile place ambayo umemwambia, you love one of your guys. Yule kwanza yule Mike. Si Mike, anaitangwaje? With the tall guy.
Tosh.
Tosh, ehe. Tosh, sababu ajui Tosh kitu ya kwanza. Aende tu bora uhakikishe kuna mtu amemsurround. Vile hata akikuona hawezi hepa. And then when we have him on your hands, I believe. Wacha tuone vile atajitoa kwa hiyo until akubali. I want you to recover your properties, babe. I don't want anything. I have messed up, I know that. Nimekumess, nimekukosea heshima. But one thing I will not accept, nikanyangarika kama kale kabebe mali yako.
So we are recovering the property.
We both
We are not recovering the marriage.
Listen, we are starting by this. And who said we are not recovering the marriage? Who said that? We start, first of all, start with what is outside. Hiyo ni kitu iko nje yetu. Mimi na wewe we can still talk. Kama right now we are here. We can meet at any time and discuss about our marriage, and kama Mungu akisaidia tutareconcile na tutarudiana tulee watoto wetu. But first of all, I want us to recover this, which is more important. I'm not saying that the marriage is not important, no. But one thing I'm saying ni kwanza mali yetu itoke nje ya familia, irudi ndani ya familia, sababu sasa kastranger kama hako katakuja kutuintimidatea maisha, ati sababu kanajua ati ni joint kameandikwa katutishie maisha. Kwanza ile embarrassment walinipea mimi, hata ningekuwa na bunduki ningekuwa nimeua kaumbwa. So are you going to help me, please? And
That is what I'm thinking about.
Please, you should think. Think and think well. Ni mali yako, mi sina haja na gari zako, nyumba zako, sina haja hata na pesa zako mimi. Nitatafuta kazi za nyumba nitafanya. I have to pay for my consequences. So please, you have to think of something. Think of how we are going to get this guy. In fact, we have to get him. The more we are delaying this, the more things are going to worsen. Please. Eh? I know I've messed up. I know, shit do happen, you know that. But can we just allow our properties to just go with a stranger just like that? Something you have sorted for ever since even before you got married to me. Usiwezi kubali, please. Okay. After that, don't look at me like, usiniangalie hivyo babe. Sasa ukiniangalia hivyo alafu, please.
Sikuangalii basi.
Hata heri tu usiniangalie badala ya kunikazia macho sitaweza kusema okay. Another thing, sorry. Okay. I made away with the pregnancy. Sina mimba yako kafara mimi. Unaona? So, there is nothing. Okay, listen. Sina mimba ya mtu babe sahi. We can think of this, eh?
Yeah, I can't stay with a woman who goes and fucks that everybody. Everybody.
No, you ona. Babe, usiongee hivyo.
No.
Wacha nikwambie sira tu, ukiingia kwa hizi ndoa utapata mambo mengi sana, hata utaona afadhali mkeo.
Ndio maana niko kwa hii, siko kwa hizo.
Hey. Okay. So what do you want us to do? About me and you now.
I get my property.
And then?
We will stay everybody on his own way, but tutalea watoto pamoja.
Tutaleaje watoto pamoja kama umechukua kila kitu, kila mtu ako upande wake? Au am I sure about that? Na lazima unipee assurance ya kwamba hata kama tuko pamoja, as we take care of the kids, itaingiana aje? Uko na kila kitu, umerecover kila kitu, utakuwa umerecover kila kitu. Me, I have nothing.
Nyumba mtakaa nayo.
Nyumba haitoshi baby, I just want you back. I want my husband back.
Nyumba utachukua, gari ulikuwa umechukua.
Mimi nataka mume wangu. Wacha kuniambia about mambo ya nyumba. Hizo nimekwambia hata unaweza kaa nazo. But I cannot afford to lose you hata kama. I can lose the house, I can lose the money, I can lose the car, I can lose everything.
Watoto nitalea, nyumba nitakupatia, gari utachukua.
What is all this?
As far as watoto wangu wakuwe safe, nitakuwa nakuja kuwatembelea. Every time that I'm around, I'll come.
That one is not enough with me. Hiyo sijata.
You want me?
Ehena.
Me I want to go. Hey, no, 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 no. Basi ni wewe ulienda.
Babu, ni kwanza hebu niambie kuhusu huyo msichana, huyo mwanamke mwenye aliniambia uko na mtoto wake kijana.
Hakuna msichana niko naye.
Hakuna mwanamke anaweza chukua simu atafute namba zangu azipate, aniambie kitu kama hiyo ambayo iko so touching. Something so convincing. How do you expect? Mimi sasa naweza chukua simu naweza kupigia mwanamke mwingine nikamwambia niko na mimba ya bwanake. Na hata si mimba, already mtoto amezaliwa, mtoto kijana. Can I fix something like that?
Me, I don't care.
You don't care.
I don't care.
Let me hope you are not also hiding something.
It's okay. Whether I hide or not.
And you uko very okay with that one.
I'm very okay. I'm very okay.
Mimi
Very okay.
Usi, hapana, mimi hapana. Lazima kwanza I know there is something. Wacha kuniangalia vibaya.
Ebu go home. Me, I don't want you. I don't want to talk anymore.
You're chasing me out.
I'll think about how we'll get the boy, but you just go home.
Just like that. Hata hujaniuliza kama watoto wamekula ama hawajakula, babe. Seriously.
You want money? Is money is let me send you money.
I'm not talking about money here. Ni hiyo concernness ndio nataka kusikia from the man I married.
What do you want?
At least ask me how the kids are doing and all that. Let me see.
So umesema watoto hawajakula, I'll send you money.
Mimi sijasema hawajakula, nimekwambia huwezi hata niulize kama watoto wamedishi ama hawajadishi.
I'll come visit them.
Kama Brenda alienda shule ama hajaenda.
Listen to me. I'll come visit them when we get our property. We do not have anything. Actually, you are staying on the property and it is not yours. Na wakisema wanataka kubomoa wajenge klabu. Wakisema wanataka kubomoa wajenge apartment.
Sasa hivi ndivyo unaweza niambia. After all the efforts.
Which effort?
Sijaweka efforts zozote.
Hey. You've been destroying. Actually, kama tungekuwa pamoja the way I left and the way I knew I was okay, hizi vitu zote hatungekuwa tunaongelea. Saizi ningekwambia let's go home.
Who told you to go outside wedlock and have a baby with another woman? Who told you to do that?
I don't have a kid. And the kid that I had, that I have, I had it. I had, and I even just told you. Si nilikwambia?
No, mimi hapana.
Si nilikwambia I have a kid before tuingie kwa.
Hata kama uliniambia huyo ni mtoto msichana tunazungumzia, huyo ninamjua. I know about Lucy. What about the boy? The boy who pushed me, the boy whose mother pushed me into doing all this, who pushed me into destroying my own marriage. What about her?
You made the decision on your own, and I have told you whatever you've been hearing outside there, that is not coming from my mouth. I think you know everything about my life except all of my businesses, because
Uh-huh. Hapana.
I don't want your stories. Ebu go home.
Wacha usinifanye mimi nikae hapa ndiye mbaya.
Go home. Go home. Go home.
Hapana, hapana, usiniambie niende home. I'm not going home.
I'll leave you with the car even if you want this one. I'll leave you with it.
Mimi sitaki gari yako.
Then go home.
Cannot just chase me just like that.
Saizi ni late. Watoto wanafaa kuwa wamekula na wamelala.
Na si you are dropping me home. Unataka nikanyange nitembee na nini?
Na gari yako?
Gari gani yenye haina mafuta? Hata ni lift nimepewa na best yangu kufika hapa.
Si I'm sending you money. Take a cab. Go home.
You have to drop me. You have to see your kids.
I'm not dropping you.
You drop me.
I'm not dropping you.
Otherwise I'm not getting out of this car. Sitoki kwa hii gari.
Let me go then.
Mimi nimesema sitoki kwa hii gari.
See you stay there.
Hapana, sitoki. Hata kama nitatoka lazima unipeleka home. You have to take me home. Kuna shida kunizungusha, kunizungusha, kunizungusha. Si nimezungumza, nimekuita tuzungumze. Sijakuita tuongee.
I'm not taking you home.
You have to take me home and see your kids.
Ah, I'm not taking you.
Lazima uende ukiona watoto wako, kwani nini wewe?
Nimekuambia sikupeleki nyumbani.
Lazima utanipeleka.
Sikupeleki nyumbani.
Lazima utanipeleka nyumbani. Lazima utanipeleka nyumbani, babe. Take me home. Siwezi take a cab when you have a vehicle here. How do you expect hiyo ni picha gani surely?
Gari yako umewacha wapi?
Gari yangu haina mafuta, I told you that. I'm broke.
Nikutumie pesa.
Uelewi?
Nikutumie pesa.
Hata ukinitumia pesa nataka unipeleke nyumbani uende ukiona watoto wako. Ni nini?
Sio, mimi siendi nyumbani.
Unaenda wapi?
Siendi kwa property yenye sio yangu.
Nani anakwambia si yako?
See, you took the property from me.
Who told you that the property is not yours?
You took the property from me and you gave the kid.
I mean, I don't want to know. Mimi sitaki kujua.
That particular child.
Oya, hebu ingia kwa gari unipeleke home. You have to take me home.
Sikupeleki nyumbani. Oh, I'm not taking you at home.
Take me home.
I'm not taking you.
Ni nini bana wewe?
Do as you please, but I'm not going to the property that doesn't belong to me.
Sasa kwani wewe ni wa wapi?
When we get the property and we get the boy.
Okay. Please, eh? Ona. Wacha kuenda. Sasa unaenda? Where are you going to? Wacha kuenda. Ona. What is it? Hey. Sasa hii ni wahala ya aina gani? Yaani mimi nichukue cab niende home na niko na bwana ambaye ako na gari.
Nimesema nakutumia pesa uende home.
Mimi sitaki pesa zako. Nataka unipeleke nyumbani uende ukiona watoto wako. Mimi hutaniekelea mzigo wa kila namna, kuja unipeleke nyumbani right now.